Wewe unafanya usafi hapa.
Ah, naam.
We unachafua usafi wa mazingira yetu.
Samani kwanza nani afande sio mgambo.
Wewe.
Yala.
Ha?
Afande utaua.
Eh?
Nakiri makosa kweli na makosa. Sema tu nilibana kusema kweli na haja ndogo nikaona nijistiri tu hapa.
Unachafua mjini. We unajisaidia mjini, unajisaidia mjini. We unaona watu walivyofanya usafi hapa eti.
Nimepitia tu nikaona hapa kidogo hata mtu hata nione nimalize haraka. Nilikuwa na haja ndogo kidogo tu. Nikaona hapa ni jamani, 5,000 tena wakati hela yenyewe ndio inaenda kununua kidogo vyakula vya watoto bidhaa.
Toe 5,000. Umechafua usafi wa mazingira.
Ndio faini yake.
Umechafua mjini eh.
Kwa hiyo afande una huruma kweli unaenda kuchukua hiyo hela. Hela yenyewe ndio hiyo hiyo unaenda kununua tu bidhaa.
Wewe.
Haya. Natoa.
Mbishi.
Sio natoa.
Wewe mbishi. Eh? Ndakubusti.
Yeah.
Nimetuma na afande Yoso niwe serious kazini.
Afande, si kosa moja tu unaweza kumsamehe mtu bwana.
Ha.
Mimi naomba tu chenji yangu ni wahi.
Usijali, unibabaishi. Siwezi kusamehe. Nakufahamu mimi, nakufahamu.
Basi naomba chenji yangu niondoke.
Pumbafu.
Isiyo ugomvi.
Pumbafu sana.
Najua nimevunja sheria basi sio mbaya. Kata hiyo faini 5,000 mimi niondoke zangu.
Wewe mnakuja kufanya uchafu hapa. Ndio mlivyozoea mlikotoka. Leta pombe pombe zako hapa, unakuja na pombe pombe zako hapa. We mtuhumiwa.
Naam.
Chanji sina, malizia basi haja nyingine ndogo ukate 10,000 yote.
Unasema?
5,000 sina, malizia haja ndogo tena nikate 10,000 yote.
Yaani umenitoa kwenye kesi nirudie tena kesi.
Sasa nimekuruhusu mlinzi wa jiji, yes.
Wapi?
Eh?
Fanya kitu kimoja, mimi haja ndogo sina. Kama vipi nisaidie wewe tuikate hiyo hela.
Weka kubwa kwa 5,000 na kupunguzia kubwa weka kwa 5,000.
Fanya hivi mimi bwana haja sina. Kama vipi dondosha wewe hapo.
Ha.
Tutamalizana hapo.
Ni dondoshe tu hapo tumalize, nimalize kila kitu.
Na wewe.
Hapo sawa. Wewe unatania. Nimetumwa na afande Yoso nisifanye utani hapa jijini. Mbafu. Tena mbafu sana. Wewe nilibanwa, nilikuwa sina kwa kwenda, maanake niko kazini. Unajua wewe una huruma sana.
Na wewe kumbe.
Yaani hapo sasa baadaye sawa.
Sasa umedondosha haja ndogo.
Yaani nimemaliza kile kitu.
Fanya kitu kimoja. Mimi na wewe tumeshamalizana. Sema kikubwa tu, change hizi mimi sizitaki na 5,000 5,000 mbili nijisahau kusema kweli. Nipe 10,000 hiyo nikupe 5 5 hizi. Wewe nipe 10,000. Tumalizane tu niondoke zangu.
Wewe una point sana. Ungenipa hiyo 5,000 nalipa ofisini 5,000 yangu, si ndio?
Hapo ndo utajua utaponipa ndo utajua kwamba huo mpango unaisha vipi.
Nifanyie change.
Sasa afande, wewe si kazi yako kulinda maeneo ya husika hapa mjini.
We nalinda vizuri, wananisifu kazini.
Yasichafuliwe, si ndio? Mimi si nilisaidia haja ndogo hapa.
Nikawa na roho nzuri nikakwambia lipe 5,000.
Na wewe umejisaidia haja ndogo, si ndio?
Ukawa na roho nzuri ukasema umenilipia 5,000.
Sasa mimi nimeona kwenye kulipia tugairishe.
Ikawa 10,000.
Sasa fanya hivi. Mimi nitatoa 5,000 yangu utalipa, na wewe utatoa 5,000 yako utalipa mbele ya sheria huko.
Tukichange hapo.
Uchenji vipi kwangu wakati nao umevunja sheria?
We utalipa kwa nani 5,000 wakati mimi ndo nakamata?
Una
Utalipa kwa nani wakati nakamata ni mimi?
sasa kama unakamata mbona na wenyewe umedondosha haja ndogo hapo?
Mimi si mlinzi wapi?
Nini wewe? Nini? Wewe umedondosha haja ndogo hapo?
Wewe.
Wewe. Nini? Wewe. Unanipiga.
Pumbafu.
Afande.
Eh?
Afadhali umekuja. Hapa kuna tatizo moja.
Aha. Aha.
Mimi nimekamatwa nimevunja sheria kwa kudondosha haja ndogo hapa.
Aha.
Sasa hata nashangaa huyu mheshimiwa kanikamata. Kunikamata mimi sijakataa makosa.
Aha.
Nikasema tatizo ni nini? Tatizo umevunja sheria, faini ni 5,000.
Aha.
Nikalipa hiyo 5,000. Katika kutoa 5,000 nikampa 10,000.
Aha.
Nikamwambia basi kata 5,000 yako nirudishie change 5,000 yangu.
Huyu.
Mimi huyo akasema change hana. Nidondosha haja ndogo nyingine tena tumalizane. Kama mimi sina haja ndogo sina.
Ili tumalize kila kitu.
Yeye sasa akaenda pale naye akafanya mambo yake.
Akasema malizia 5,000 hiyo, malizia weka wewe.
Wakati yeye mwenye kwa ilizaa yake akafanya hiyo shughuli yake naye hapo hapo.
Mimi nikamaliza kila kitu. Tena nimeweka kubwa, nimemshinda hadi yeye.
Nikabidi nichukue mimi hela yangu. Ikabidi nichukue hela yangu, nikamwambia kama vipi?
Kwa hiyo wewe eti wewe.
Mimi nimekubali kulipa.
Wewe kama sukari, eh?
Polisi yani wananiamini kazini.
Umemkamata huyu anafanya uhalifu wa salia.
Huyu.
Anamwaga wewe usimpige basi mhalifu apigwe, sawa?
Jamani, mwili umekuwa dramu.
Umemkamata huyu anafanya uhalifu wa salia hapa.
Hapa yani huyu mtukutu afande huyu.
Sasa mimi nimekubali kumlipa faini yake 5,000. Na yeye naye tena nimempa 10,000 change amekosa. Akasema kama vipi mimi na mimi najisaidia haja ndogo nakata juu kwa juu huko, eti ajisaidia akate huko.
Ili tu nikale 10,000.
Nikamwambia mimi niko tayari.
Sasa wewe askari, wewe kama mlinzi wa salia, unakubalije mtu anakudodosa mpaka unafikia hatua la kufunja salia? Ndi kweli hii?
Huyu mjinga sana huyu.
Wewe ndi mjinga, si huyu.
Mimi 5,000.
We nimekikamata hapa na pombe zake.
Na wewe umefanya nini hapo?
Amenituma
Na wewe umefanya nini hapo?
Na wewe umefanya nini hapa?
Mimi amenituma afande Yesu kukamata wahalifu hao wa.
Wewe hapo chini umefanya nini na wewe?
Kumbe wewe mbona unakuwa kama mtu, unakuwa kama liwelu?
Kwani nimekosea sehemu gani? Nimekosea wapi?
Ulipikosea na wewe pakusawisiwa na huyu, uende ukamwagi ndogo hapa ili nkatane. Mbona wewe unakuwa kama lofa?
Wewe huna ushauri, tuache nimalizane na huyu.
Wewe gonjwa haya, twende.
Sawa. Ha, we.
Twende huko huko.
Kwa hiyo hapa kwa hiyo mimi hapa.
Manake wewe mkumbavu. Ngoja kwanza. Wewe kama umefunja salia, leo ndio nitakwenda huko kwa kiongozi wako huyu alikupa ruhusa wewe ya kuyapuka hapa. Bwana wewe.
Naam.
Kwa sababu salia hii wenyewe wasungu wanasema kolosi kesi. Wewe nenda, huyu mimi nampeleka kwa ofisi kwake huko huko.
Sasa hapa mimi nitaondoka vipi? Hapa mimi amenipiga. Kama mimi na mimi nimalizie tu maumivu yangu.
Mkunguta kiondoke.
We.
Na mmoja nimesahau utamgawia naye.
Habari ndio hiyo.
Ha.
Na mimi
We afande pumbavu.
nakukunguta wewe. Wewe unaleta jeuri.
Pumbavu sana.
Unaona nipigisa mimi? Nakuuliza unaenda twende huko huko kituo kwako.
Nini?
Twende kituo huko huko. Twende.
Ni yule amekuja ameisaidia hapa.
Si yule wewe hapo ndio ulijisaidia hapa. Yule ni mwananchi. Wewe unataka kulinda salia.
We muangalie afande pumbavu.
Hebu twende. Wewe.
Sana.